Nini kimejiri kwenye magazeti siku ya leo ikiwa ni tarehe 18 mwezi wa 3 2016. Karibu tena basi katika mazungumzo yetu ambayo ni Jahara sehemu ya kwanza kutoka hapa Mlimani leo, na studioni ninaye Dr. Frank Mwakatobe pamoja na Profesa Febronia Kahabuka kutoka Chama cha Afya ya Kinywa na Meno Tanzania. Karibuni sana.
Asante sana.
Habari za asubuhi.
Nzuri, asante sana.
Naam. Kwanza kabisa tuweze kufahamu juma hili ama wiki hii mlikuwa mnakutana, mlikuwa mna jambo gani kubwa ambalo mlikuwa mnalifanya?
Asante sana ndugu mtangazaji na ndugu watazamaji. Ni kwamba sisi madaktari wa afya ya kinywa na meno wa Tanzania tunaungana na madaktari wengine wa afya ya kinywa na meno duniani kusherehekea siku au kuadhimisha siku ya afya ya kinywa na meno duniani inayofanyika tarehe 20 Machi kila mwaka. Na huwa tunaadhimisha kwa wiki nzima ya shughuli mbalimbali ambayo tulianza tarehe 13. Hiyo siku ilizinduliwa na Mheshimiwa Naibu Waziri wa Afya, Ustawi wa Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Mheshimiwa Dr. Hamis Kigwangalla. Tulizindua kwa matembezi yaliyoanzia pale skuli ya meno Muhimbili na kumalizikia pale pale. Baada ya hapo kuanzia tarehe 14 shughuli mbalimbali zinaendelea kote Tanzania. Kwa hapa Dar es Salaam kuna shughuli za kuwafanyia ukaguzi watoto meno, kuwafundisha afya ya kinywa na meno na pia kutoa rufaa kwenda kutibiwa au watoto watakaoonekana na matatizo. Kuna shule mbalimbali kama Sinza maalum, Buguruni, Viziwi. Tumechagua shule ambazo zina watoto wahitaji maalum. Pia vitu kama hivyo vinaendelea katika hospitali ya Temeke hapa Dar es Salaam. Pia kule Shinyanga Buhangija kwenye kituo cha watoto wenye ulemavu wa ngozi, pia kuna wenzetu wamekwenda kule. Kuna timu yetu imekwenda pia Kagera, kuna shughuli zinaendelea Iringa, Mbeya, Arusha na kilele kitakuwa Morogoro ambapo tunategemea kufanya tarehe 20 hiyo. Tunategemea tutakuwa na mkuu wa mkoa wa Morogoro tumalize shughuli hiyo kwa shughuli mbalimbali za kufundisha afya ya kinywa na meno na kuhamasisha watu wafahamu umuhimu wa afya ya kinywa na meno, na kauli mbiu yetu ikiwa ni kinywa salama, mwili salama. Yaani mtu anapokuwa na afya nzuri ya kinywa, basi tunategemea atakuwa na afya nzuri pia ya mwili mzima.
Labda tufahamu sasa nini maana ya afya ya kinywa na meno, Doctor?
Asante sana, asante sana ndugu mtangazaji. Afya ya kinywa na meno kwa ufupi ni ile hali ya afya ya mtu aliyonayo katika kinywa chake, ikiwa ni pamoja na meno na fizi na ulimi na mashavu na vitu vyote vilivyoko mdomoni. Afya yake ikiwa afya nzuri, basi huyo tunasema ana afya njema. Akiwa na magonjwa tunasema anaumwa magonjwa mbalimbali au tofauti. Kwa hiyo afya ya kinywa na meno inazungumzia afya ya sehemu hizo za mwili kwa nje na kwa ndani.
Labda kuna tofauti gani kati ya kinywa na meno? Labda mtazamaji anataka afahamu kuhusu hili.
Hatuna tofauti ya kinywa na meno kwa sisi tunavyoshughulikia hayo matatizo. Ndio maana tunasema daktari wa au magonjwa ya kinywa na meno. Hapo tunajumuisha tishu laini na tishu ngumu. Tishu ngumu ikiwa ni meno yenyewe, tishu laini ikiwa ni nyama za fizi na za mashavu na vitu vingine kama alivyosema profesa. Lakini pia kuna tishu ngumu zingine ambazo hatuzioni kwa macho lakini zipo, kwa mfano mataya na mifupa yote ya uso kwa ujumla.
Tatizo la meno ama tatizo la kinywa lina ukubwa gani Tanzania?
Tatizo la magonjwa ya kinywa linatofautiana kwa sababu magonjwa sio yote yanawaathiri watu katika kiwango sawa. Tuseme magonjwa makuu yanayopatikana au tunayoyasema ni magonjwa ya kutoboka meno na magonjwa ya fizi. Lakini pia tunayo magonjwa ya uvimbe au kansa za sehemu hiyo ya afya, sehemu hiyo ya mwili, na pia kuna vitu kama vinavyohusu ajali na magonjwa mengine mbalimbali. Tukianza na magonjwa ya kutoboka meno kwa watoto wadogo, kwenye meno yale meno ya utoto, tatizo ni kubwa. Unakuta watoto 50% hata zaidi wana meno yaliyotoboka. Lakini umri tofauti unavyosogea tatizo hili linapungua.
Kwa wazee sasa na tatizo linaongezeka tena. Kwa hiyo tatizo la meno kutoboka unalikuta zaidi kwa watoto wadogo ambayo inaathiri 50% na zaidi, na unalikuta tena kwa wazee. Kwa vijana hapo katikati asilimia nayo kuwa imeathirika ni kidogo. Lakini inapokuja kwenye magonjwa ya fizi, hii inaathiri watu wa rika zote. Kwa mfano tukisema dalili ndogo tu ya kutoka damu kwenye fizi, chunguzi zinaonyesha kuanzia katika vikundi mbalimbali kuanzia hata 80% ya watu wanakuwa wana fizi zinatoka damu. Kwa hiyo hili ni tatizo ambalo liko katika umri wote, kuanzia watoto wadogo mpaka wazee. Na kwa wazee linaendelea zaidi, unakuta mtu meno yanafikia hatua meno yanalegea, hata yanatoka yenyewe au inabidi akatolewe hospitali. Yote hii ni kwa sababu ya tatizo la ugonjwa wa fizi. Na magonjwa ya vimbe na kansa, hiyo inaathiri makundi fulani ya watu waliotoka sehemu fulani, wenye tabia fulani. Hiyo asilimia yake sio kubwa sana, lakini athari zake kwa wale walioathirika ni kubwa sana.
Sawa sawa. Nije kwako Dr. Mwakatobe, nini haswa sababu ya matatizo haya? Sababu labda ya kinywa ama meno kuharibika?
Labda tuanzie kwa hilo la meno kutoboka.
Naam.
Meno kutoboka hasa yanatoboka, kwa kifupi tu naweza kusema sababu ziko nyingi. Hamna sababu moja unaweza kusema meno yanatoboka, lakini kwa haraka haraka utaweza kusema ndio maana tuna kitu cha kwanza sisi tuna discourage au tunasema watu wasile vyakula vyenye sukari sana, kwa sababu kuna bakteria wale ambao wanakaa, especially kama mtu hasafishi meno vizuri, kuna bakteria wanaokaa kwenye fizi, kwenye ule unaitwa utando au ugaga ukishakuwa mgumu. Wale bakteria wakikaa mle kwenye meno wanakula ile sukari iliyokuwepo mle, na baada ya kula ile sukari wanafanya kama kuyeyusha kemikali za meno. Meno yanaanza kuwa weak, matokeo yake meno yanaweza kuanza kutoboka. Kwa hiyo kwa kifupi ni hivyo, lakini sio sababu moja, kuna sababu zingine nyingi tu ambazo zinasababisha meno kuweza kutoboka.
Mtazamaji, kama ndio kwanza unajiunga nasi, hii ni Jahara sehemu ya kwanza kutoka hapa Mlimani TV, na leo nipo na Dr. Frank Mwakatobe pamoja na Profesa Febronia Kahabuka kutoka Chama cha Afya ya Kinywa na Meno Tanzania, na tunazungumzia basi masuala mbalimbali kuhusiana na afya ya kinywa na meno. Labda tuweze kufahamu ni kwa namna gani mtu anaweza kutunza afya ya kinywa na meno. Profesa.
Asante. Utunzaji wa afya ya kinywa na meno kimsingi ni kwa kufanya usafi. Ina maana kwa kupiga mswaki. Na hili ni jambo ambalo ni jepesi kusema kwa sababu ni karibu kila mtu anapiga mswaki. Kwa hiyo kupiga mswaki ndiyo njia rahisi ya kutunza kinywa, usafi wa kinywa na meno, kwa kupiga mswaki. Isipokuwa sasa apige vipi mswaki, apige wakati gani, ndio jambo muhimu. Tunashauri kwamba kila mtu apige mswaki mara mbili kwa siku, asubuhi na usiku kabla ya kulala. Yaani baada ya kuwa amefanya vitu vyote, amekula na kunywa, akipiga mswaki anakwenda kulala, asile tena. Lakini sasa apigeje mswaki? Inashauriwa, tunamshauri mtu apige mswaki pande zote za meno. Meno yana pande mdomoni, una pande wa nje tunaouona, una pande wa ndani na upande ule wa kutafunia. Sehemu zote hizi zinatakiwa zipigwe mswaki. Kwa hiyo mtu akifanya hivyo anakuwa ametunza kwa upande wake, ametunza usafi wa meno. Lakini pia njia nyingine ni ya kuhudhuria kwa daktari wa meno ili akaguliwe, atazamwe kama kweli usafi anaofanya ni uko vizuri au aelekezwe kufanya vizuri zaidi.
Tunajua nyie mpo mmeenea Tanzania nzima. Tatizo la afya ya kinywa na meno mjini na vijijini likoje au lina tofauti gani, Dokta?
Tatizo la afya na kinywa na meno, unaweza kusema kwamba kwanza labda tuzungumzie upatikanaji wa huduma. Utakuta kwamba kwa mijini huduma inakuwepo na vijijini inakuwa hamna. Kwa hiyo unaweza kukuta matatizo yapo mengi zaidi vijijini kwa sababu kwamba inakuwa watu hawana elimu na hawafundishwi. Lakini ukija kwa athari za hayo matatizo mjini vile vile, kwa sababu watu wengi wa mjini ndio wanakuwa na nafasi zaidi ya kupata hivyo vyakula ambavyo labda vinaweza kuleta matatizo ya afya ya kinywa na meno. Kama alivyosema profesa kwamba zaidi ya 50% ya watoto chini ya miaka 14 wengi wanakuwa wameathirika na meno, na kama wameathirika, kuna athari zake nyingi ambazo zinaweza kuwa watoto wanaweza kushindwa kuhudhuria masomo yao, wanaweza kushindwa kufanya shughuli zingine mbalimbali, na kama tulivyosema afya ya kinywa ni